Kocha wa zamani wa Simba Abdelhak Benchikha ametaja makosa matatu ambayo Simba na Yanga zinapaswa kuyafanyia kazi kwa haraka kama wanataka kutoboa kimataifa. Simba na Yanga zimeanza kinyonge katika mashindano ya kimataifa barani Afrika ambapo Yanga wamepoteza mechi mbili za kwanza za hatua ya makundi wakifungwa mabao 2-0 nyumbani na Al Hilal ya Sudani kisha kuchapa mabao 2-0 na MC Alger ya nchini Algeria. Wakati Simba wao wameanza kwa ushindi wa bao 1-0 nyumbani dhidi ya Bravos ya Angola kisha kufungwa mabao 2-1 na CS Constantine ya nchini Algeria. Timu hizo mbili bado zina nafasi ya kufanya masahihisho na kurekebisha mapungufu yaliyojitokeza katika michezo hiyo miwili ya kwanza ili kujihakikisha nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali katika mashindano hayo makubwa barani Afrika. Namnukuu, la kwanza, zinapoteza mipira kirahisi na unapocheza na timu kubwa huo ni mtaji mkubwa kwa wapinzani, kwani wao huwa wanatumia kila kosa kama fursa. La pili, safu zao za ulinzi nazo zilifanya makosa makubwa ya kiulinzi, ndio maana kila walipoacha nafasi moja goli liliingia. Hivyo safu inatakiwa icheze kwa nidhamu kubwa. Timu zote zilifanya kosa hilo na zikaruhusu mabao mawili haraka. Mwisho ni safu zao za ushambuliaji. Kwa Yanga, wakati nikiwa Simba nilikuwa naihofia sana kwa sababu kila mchezaji alikuwa na uwezo wa kufunga, kitu ambacho kimepungua kwa sasa. Mwisho wa kunukuu. Aliongeza kuwa Yanga safu yake haitengenezi nafasi za kutosha pia na Simba, lakini siwezi kuwalaumu washambuliaji wa wekundu sababu timu yao haikutengeneza nafasi nyingi za kufunga, lakini bado timu zote zina nafasi ya kufanya vizuri kwenye mechi zilizosalia. Wanachotakiwa ni kutambua wanakwenda kucheza mechi kubwa, kwa hiyo wanatakiwa wajiandae kwa ukubwa wake. Mwisho wa kunukuu.